Basically been the official. Yes.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amepinga uamuzi uliotolewa Jumanne na Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ICJ kuhusu mzozo wa muda mrefu wa nchi hiyo na Somalia kuhusiana na mpaka wa baharini wa pande hizo mbili. Katika taarifa, Rais Kenyatta amesema ingawaje Kenya haijashangazwa na uamuzi huo wa ICJ, lakini inatiwa wasiwasi na matokeo hasi yatakayosababishwa na uamuzi huo kwa eneo zima la Pembe ya Afrika.
While Kenya is not surprised by the decision, it is profoundly concerned by the import of the decision and its implications for the Horn of Africa region and international law generally. At the very onset, Kenya wishes to indicate that it rejects in totality and does not recognize the findings in the decision.
Rais wa Kenya amedai kuwa katika hali ambayo nchi hiyo ya Afrika Mashariki inaheshimu utawala wa sheria, lakini inapinga vikali wala haitambui uamuzi huo wa ICJ, kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza na kutatua baadhi ya mizozo kwa mujibu wa tangazo la mwaka 1965.
Kenya, as an avid supporter of the rule of law, accepted the court's jurisdiction through a declaration in 1965 with an objectively clear outline of certain excluded matters. At the time, Kenya never imagined that the ICJ would violate the declaration to the extent of imposing its mandate over expressly excluded matters.
Mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa ilitoa uamuzi wa kuipa Somalia sehemu kubwa ya eneo linalozozaniwa katika mzozo huo wa muda mrefu wa nchi hiyo ya Pembe ya Afrika na Kenya juu ya mpaka wa baharini wa pande hizo mbili. Eneo hilo linalozozaniwa na pande mbili na lenye ukubwa wa kilomita mraba 38,000 katika bahari ya Hindi linadhaniwa kuwa na utajiri wa mafuta na gesi. Somalia iliwasilisha kesi hiyo katika Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ICJ iliyoko mjini The Hague nchini Uholanzi, ikidai kuwa mazungumzo baina yake na Kenya ya kutafuta suluhisho la mzozo huo yamegonga mwamba. Awali, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kwa jina la Farmajo aliitaka Kenya kuheshimu sheria ya kimataifa baada ya mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa kukabidhi umiliki wa eneo kubwa linalodaiwa kuwa na mafuta na gesi katika bahari Hindi kwa Somalia. Kwingineko, nchi za G20, nchi ambazo ndizo zenye uchumi mkubwa zaidi ulimwenguni, zimeahidi kuisaidia nchi ya Afghanistan kupambana na hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa kwa sasa. Katika kikao cha viongozi hao kupitia mtandao, viongozi hao wametoa hakikisho hili wakati huu Umoja wa Mataifa ukizitaka nchi hizo tajiri kutoa msaada wa mabilioni ya dola kuisaidia kuimarisha uchumi wa taifa hilo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema nchi ya Afghanistan isiachwe kuingia katika machafuko zaidi, huku akisema nchi yake itatoa euro milioni 600 kwa nchi hiyo. Naye rais wa Marekani Joe Biden amesema msaada wowote kwa Afghanistan unastahili kutolewa kupitia mashirika huru ya kimataifa na sio kundi la Taliban ili kuwasaidia wananchi wa Afghanistan. Tayari Umoja wa Ulaya umesema kwamba utatoa msaada wa dola bilioni 1.15 kwa ajili ya watu wa Afghanistan, lakini pia kuwapokea wakimbizi. Mwishoni mwa mwezi Agosti, Marekani iliondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan baada ya kuwa nchini humo kwa muda wa miaka 20. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.